Bado tupo Mbagala kwa Mpili hapa Sabasaba. Tunazungumza na Pere Green hapa, lakini pia tupo na mwimbaji mwingine hapa atajitambulisha naye, tutajaribu kuzungumzia. Sasa hapa ndo tunarudi kwenye uchambuzi wenyewe. Sasa ukisikia uchambuzi wa nyimbo za Injili hapa sasa ndo kwenye uchambuzi hapa, tutachambua nyimbo zao ambazo wameimba Pere Green pamoja na mwenzake hapa, na tutazungumzia namna ambavyo zimeimbwa na kuzichambua kwa uzuri kabisa. Labda tuanze na mwimbaji ambaye anaimba na Pere Green, atajitambulisha, lakini zeni atazungumzia nyimbo ambazo wameimba pamoja. Habari?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Happyfania Mwezi.
Rasmi lini ulianza kuimba wewe?
Mi rasmi nilianza kuimba na Kaka Pere au kuimba kama kuimba. Kuimba na Kaka Pere rasmi nilianza 2012.
2012 mpaka sasa hivi. Mabadiliko yakoje?
Mabadiliko ni mazuri, maanake tumetoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kutoka sifuri mpaka kuja kurekodi nyimbo 6 si kazi ndogo. Kwa hiyo kuna hatua ambayo tumepiga mpaka kuingia studio kuimba ni hatua kadhaa tumepiga.
Ni changamoto gani hasa unapitia kwenye uimbaji?
Changamoto ambazo tunazipitia kwenye uimbaji ni kutumia muda mrefu pia kumwelekeza Kaka Pere mpaka akae kwenye mstari, maanake uongeaji wake kidogo ni wa shida. Kwa hiyo mpaka kukaa kwenye mstari ni hizo tu. Kwa hapo changamoto kwa upande wake, pia hata kwa upande wetu pia kwenda kurekodi tunajua inahitaji nini? Pesa. Pia support inakuwa ndogo kutegemea nguvu ya mama tu. Kwa hiyo pia ni moja ya changamoto.
Sawa. Pere Green hapa amesema anahitaji kukutana na mwimbaji Christina Shusho. Kwa upande wako ikoje hii?
Yeah, pia hiyo ni ndoto yake, yani ni kitu ambacho anakipenda na hisi hata akilala anaota, anapenda sana. Anapenda nyimbo za Christina Shusho na ni ambaye anamhamasisha kila siku anapomuona, anatamani na siku moja atakuwa kama Christina Shusho au zaidi ya Christina Shusho.
Kwa upande wako ikoje hii?
Kwa upande wangu pia inakaa vizuri kwa sababu wote wana lengo moja la kumtukuza Mungu. Pia anajua yeye atakapotoka kupitia Christina Shusho, atakapomshika mkono atawainua wengine waliokuwa nyuma yake. Kwa hiyo pia ni ombi langu kwa dada Christina Shusho kama anatusikia popote alipo. Kakaangu Pere anamuhitaji sana. Tunajua pengine kupitia yeye Mungu amemchagua Christina Shusho ndo atakuwa njia. Kwa hiyo sisi tunaamini dada Christina Shusho popote ulipo, tunatuma maombi yetu kwako. Kaka Pere anakuhitaji. Njoo chote baraka ambazo Mungu hatujui kuna kitu gani ndani ya Pere kupitia wewe.
Sawa. Christina Shusho popote ambapo anawatazama, labda tumtajie namba za simu za kuwapata. Namba ya mama mzazi wa Green hapa Pere Green ni 0713 32 2460. Nitarudia namba ya mama mzazi wa Pere Green ni 0713 32 2460. Namba ya Pere Green ni 0716 72 29 87. Nitarudia hapo 0716 72 29 87. Hizo ndo namba za kuwapata hapa mama mzazi wa Pere Green, lakini pia na mwimbaji Pere Green. Popote ulipo, Christina Shusho wanakuomba watafute basi. Wana mazungumzo na wewe, wanahitaji kufanya kazi na wewe, wana ndoto ya kufanya kazi na wewe, waimbaji hawa Happy pamoja na Pere Green. Kama Christina Shusho atakuwa tayari kufanya kazi na nyinyi, haswa mtajisikia
Sisi kwanza itakuwa kwetu ni furaha kubwa kwa sababu tunaona Mungu atakuwa amejibu sehemu ya maombi yetu. Anaweza akasikia, lakini kutokana na moyo wake kama akitupokea tutashukuru. Popote dada Christina ulipo, Mungu akuwezeshe, akupe nguvu ya kusikia sauti hii ya Mungu inayopitia kupitia Kaka Pere, utusikie, tutakushukuru kupitia wewe.
Nyimbo gani ambayo umeimba na Pere Green?
Nyimbo ambayo nimeimba na Pere kuna Kwa Baba, kuna Amani, kuna Ni Nani Kama Mama ambayo inaelezea upendo halisi.
Tuanze na Nani Kama Mama. Kwa nini Nani Kama Mama?
Kwa sababu kakaangu Pere, kaka yetu Pere, baada ya kuzaliwa babake alimkataa. Kwa hiyo ni juhudi ya mama binafsi. Kwa hiyo tulitambua upendo wa mama, kama aliweza kumbeba miezi 9 tumboni, pia akajifungua kwa uchungu, pia alikuwa na sababu anawajibika yeye kama mama, kwa sababu kuna akina mama wengi ambao akiona amezaa mtoto mlemavu anamtupa au anamtelekeza, lakini yeye alitambua thamani ya mtoto, ndio maana amemlea. Kwa hiyo kaka Pere akaona hakuna kitu kingine cha kumshukuru mama yake kwa hapo alipo kama kumwimbia wimbo ambao unasema ni nani kama mama katika dunia hii. Kwa hiyo ni zawadi kwa mama, pia ni kwa zawadi kwa mama wote ambao wana watoto walemavu. Inatakiwa umshike mwanao popote alipo, umuinue kutoka pale, uwe na support naye, sio kwa sababu yeye mlemavu ujue kusudi la Mungu, Mungu ana kusudio gani kwake. Kwa hiyo ni huo wimbo ambao ulikuwa una ujumbe Kwa zawadi kwa mama. Ni nani kama mama?
Sawa, turejee kwa upande wa Pere Green. Wimbo wa Nani Kama Mama. Kwa nini Nani Kama Mama? Kwa upande wako ikoje hii?
Wazazi wengi wanazaliwa, mimi nilizaliwa nzima, lakini nilipokuwa ndogo miguu pangu vilikakamaa. Na wao nawaambia nani watu watupe watoto katika dunia hii, atakuja kuwasaidia mwingine, atakuwa kama rais, atakuwa kama nani, kama mwanajeshi. Utintupe wewe kama una mimba, kama huku haumtaki, kamweke kwenye ustawi wa jamii.
Sawa. Mwalimu ambaye waga uko naye, Mwalimu Matias, pia unamzungumziaje?
Matias anaponifundisha anatoka Kibaha. Matias ni nzuri sana katika kunifundisha mimi, tunaelewana sana, namshukuru sana. Yani kanitoa kunipeleka sehemu nyingine. Nilikuwepo na mwalimu mwingine anaitwa Motelema. Motelema alinitupa, alinikataa nilipomwambia mimi nataka nifanye kazi na wewe, na akaniambia mimi na kazi nyingi najenga nyumba yangu. Mama yangu nilipotoka Diamond Jubilee na yule mzee Potipa akaniambia, akamwambia huyu Pele anaweza kuimba, anaweza murekodi. Akanitafuta mamangu namba ya simu akaipata, akanitafuta akanipigia mimi nakuja kukufundisha. Ndio tulipoanza 2012.
Sawa. Nyimbo nyingine ambayo umeimba na Pere Green ni nyimbo gani?
Kuna wimbo ambao unaitwa Moyo Wangu. Kwa hiyo moyo wangu unakutamani wewe, yani inaelezea moyo wetu ambao jinsi gani unamtamani Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunaelezea yani jinsi dunia yenye changamoto, lakini wote tunatumainia moyo wa nani? Moyo wa Mungu. Na pia kuna mwingine unaitwa Mkono wa Mungu Umetushika. Kwa hiyo tunajua hapa tulipo kutokana na mkono wa Mungu umetufanya nini? Umetushika. Kwa hiyo kuna Mkono wa Mungu, kuna Nani Kama Mama. Kuna ni nyimbo sita ambazo tumetunga, lakini kuna hiyo Mkono wa Mungu, kuna Nani Kama Mama na kuna Muangalie Shetani. Tunaelezea shetani anavyochanganya watu katika ulimwengu huu geugeu.
Changanya kwa namna gani?
Na kwa sababu vijana wengi tunahangaika na mambo ya Mungu, pia tunahangaika na mambo ya kidunia. Tunaangalia dunia nyingi, utandawazi sasa hivi. Vijana wengi hatutumii utandawazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tunaonekana ulimwengu geugeu. Kwa Mungu tunakutaka, kwa shetani pia tunafanya nini? Kuna kutaka. Kwa hiyo tulikuwa tunasema tumwangalie shetani na anasa zake anavyovuruga watu, watu wanagombana, mafarakano. Na hivi sasa hivi dunia imechangamka, ulawiti, ubakaji, kila kitu kibaya kipo mumu. Kwa hiyo tunamuelezea shetani kwa namna hiyo ya kumwangalia shetani. Kwa hiyo tunazielezea mbinu za shetani na tunatakiwa tufanye nini.
Sawa. Kuna vijana sasa hivi wako mtaani lakini pia wanatamani sana kuweza kuimba. Unaona washauri nini?
Mimi nashauri waje na nataka nikipanda juu, nataka nikionekana mimi niwasaidie waweze kuwa kama mimi. Tuchukulie kama walemavu wanaombaomba. Mimi hapa siombi. Mimi mtu akinigea hela nashukuru, napokea. Kama wewe ukinigea hela mimi sikuombi, najijua na najijua na nguvu ya kutafuta kama hivi.
Pere Green yeye amesema haombi hela wala haombi ombi, ukimpa na shukuru. Ndio maana ameamua kujiingiza kwenye uimbaji ili mradi aweze kwenda mbele kimaisha au kimaendeleo. Nyimbo ambazo umeimba na Pere Green hapa tangu umeanza kuimba naye 2012 na mpaka sasa hivi, mabadiliko unasema ni yanazidi kuwa mazuri. Kipi tutarajie kwa upande wenu?
Sisi tunachotarajia mtarajia kutoka kwetu kwanza ni video mzuri, na pia CD yetu ni mzuri kwa sababu Ujumbe wetu ni mzuri, unasikilizwa kwa mtoto, kijana, mzee. Kwa hiyo nyimbo tunazotunga ni rafiki, pia ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo CD yetu itakuwa ni mzuri kwa sababu hata audio yetu ukisikiliza iko vizuri, haichoki wala haichuji. Kwa hiyo mtarajie kitu kizuri kutoka kwetu. Pia ningependa kupitia hapo hapo nimshukuru kaka Prosper ambaye pia hata katika uimbaji wetu tulipigwa tafu. Yaani kutokea yeye, yani isingekuwa yeye pengine hata hapa dakika hii studio tusingeenda. Kwa sisi tumekupitia kaka Prosper, tunamshukuru sana. Alitushika mkono watoto wake bega kwa bega, tulienda kwa Gamanywa, baba yetu Gamanywa tunampenda sana. Alituwezesha kutupatia hata hiyo hela ambayo tulienda studio. Kwa hiyo tunamshukuru baba Gamanywa, pia tunamshukuru sana sana kaka Prosper. Ni alikuwa kama njia kwetu. Pengine tulikuwa gizani, lakini yeye alikuja akatushika mkono. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, ni sehemu ya njia kwetu. Kwa hiyo Mungu hapo alipo ambariki, pia asiwe kwetu tu ni mwisho, afanye na kwa wengine. Sisi tuko tayari kusikiliza mafundisho yake, na pia tunamwombea Mungu baba yetu Gamanywa, pengine atakuwa na kubwa zaidi kwa ajili yake. Sisi tuko tayari kusikiliza.
Kipi unataka wakijue watazamaji wa P-Haki TV pale ambacho sijakuuliza na unatamani watazamaji waweze kukijua kutokea kwenu?
Sisi kitu ambacho tunatarajia watazamaji wakijue, kwanza tunaomba wachukulie ulemavu au mtu mwenye ulemavu ni mtu kama alivyo mtu mwingine. Pia utakapomuona mtu mwenye ulemavu, kuliko kumwacha barabarani kumtembeza na baiskeli kwa ajili ya kuombaomba, muwezeshe. Pengine familia yake haiwezi, lakini kama kuna watu ambao mna uwezo Mungu amewajalia, muwawezeshe walemavu. Kila mtu duniani amekuja kwa kusudio lake na malengo yake, na kila mtu ana kipaji chake ambacho Mungu amemwezesha. Kwa hiyo kwetu watazamaji tunaomba tu, ukimuona mtoto ni mlemavu au ukimuona mtu yoyote mwenye shida na tatizo lolote, usimuache au kamlaumu. Unaambiwa kabla hujafa hujafanya nini? Hujaumbika. Mimi leo dada yetu unaniona mzima, pengine nikatoka hapo ikapata ajali. Pia kabla hujafa hujafanya nini? Hujaumbika. Kwa hiyo mimi naomba tumshike mkono kaka Pere kwa design yoyote. Tunawakaribisha watu wote ambao mko tayari kutuunga mkono katika kazi yetu ya uimbaji, tuko tayari katika hilo.
Kuna vijana wapo mtaani sasa hivi na mnawashauri nini hapa ambao wanashindwa kuchukua hatua kama wanachukua mwimbaji Pere Green hapa, wanaombaomba. Wewe unawashauri nini
Mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu kama mimi ambao wana nguvu na mikono yao miwili na miguu, na baba na mama mpaka una miaka 20, 25, 28.
ambao wana nguvu za kutosha?
Toka kajishughulishe, kabebe magunia, nenda posta, kaangalia hata samaki wanauzaje na wewe ukajitume. Sio ukae nyumbani utegemee baba na mama. Leo baba na mama wapo, kesho pia nini hawapo. Kwa hiyo kama kijana jitume, tafuta chako, anza na mtaji wa karanga za 2000, mdogo mdogo. Ndio tunaambiwa Bakhresa alianza kwa kuuza karanga au kwa kushona viatu, mpaka sasa hivi tunatumia vitu vingi vyao. Kwa hiyo nasema vijana wenzangu tujitume. Mungu anakwambia atafutaye ndio anaipewa. Kwa hiyo kama umekaa nyumbani, Mungu nisaidie, hawezi akakuwezesha. Tutoke tutafute, ndipo na Mungu atatuwezesha.
Mtazamaji wa P-Haki TV, asante kwa kututazama kipindi bora kabisa cha uchambuzi wa tungo za Injili. Mimi naitwa Alois Mguso. Asante kututazama Instagram, Facebook tunatumia P-Haki TV. Usisahau kutufollow Instagram, usisahau kusubscribe channel yetu ya P-Haki TV. Shukrani sana.